Bwana, baada ya bibi mchawi kula nyama za watu, sasa leo Kitana amemgeuza sungula na yeye akaliwe na watu huko. Sasa hii adhabu ni kubwa kwa bibi mchawi, na hii ni mara baada ya kuhitaji kumuondoa ama kumloga huyu dogo ambaye wanamuita Manyakenda. Na hizi tabia za Manyakenda za umbea umbea, nafikiri kwamba kuna siku zitakuja kukoma kwa sababu ya matukio ambayo anayashuhudia. Mengi yamekuwa ni matukio makubwa, so kuna watu ambao hawahitaji siri zao ziweze kutoka nje, na ndio maana Manyakenda alikuwa ameingia kwenye mikono mibaya kabisa ya bibi mchawi. Imekuwa ni bahati kiduchu alikuwa akimuinda pia bibi huyu hapa. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu twende tukaanze uchambuzi rasmi wa kile kilichojili kwenye episodi hapa. Hii hapa bwana wanaita Kitana. Sasa moja kati ya matukio ambayo tunatakiwa kuyachambua kwa pamoja ni kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya Kitana pamoja na mtoto wa chifu wa himaya ya Mantale, nikimaanisha kwamba Zumo. E bwana, Zumo ametokea kumwelewa binti ambaye anaitwa Kitana, na hii haipingwi kabisa, ni dhahiri shairi Zumo ametokea kumpenda Kitana. Sasa hii itakuwa ni mbaya kwa upande wake, kwa sababu atakwenda kuingia kwenye vita vikubwa kabisa na baba yake, kwa sababu baba yake anamuwinda vibaya mno Kitana. Sasa kama atagundua kwamba kijana wake ana mahusiano na Kitana itakuwa ni mbaya, lakini nafikiri kwamba Kitana hatakubali kuingia kwenye mahusiano na Zumo kwa sababu itamuharibia mambo mengi sana. Ni kwa nini ninasema kwamba itamuharibia mambo mengi? Atakapoingia kwenye mahusiano na Zumo tayari kwanza atakuwa amemuingiza Zumo kwenye matatizo makubwa, na hicho ndo kitu ambacho Kitana nafikiri kwamba hataki kuona kinatokea. So nafikiri Kizumo hata kama kitamtongoza Kitana, sidhani kama Kitana atakubali kuingia kwenye mahusiano naye, lakini huwezi jua, maana wanasema kwamba siku zote mtu akishapenda anakuwa kipofu, hayajali wala hawazi ni kipi ambacho kitatokea kwake endapo tu yeye atapata furaha kwenye mahusiano yake. So nafikiri kwamba kitu kama hicho kinaweza kikamtokea Kitana, kwa sababu pia hata yeye ameonekana kuwa interested sana na Zumo mtoto wa chifu. Hayo ni yale ambayo tungepaswa kuyachambua siku ya leo, lakini kikubwa zaidi nafikiri kwamba ni kuzungumzia swala la mtakatifu. Sio mtakatifu, kumbe ni mtabiri wa himaya ya Mantale, bila kumsahau wanamuita Mr. Ngalewa. Ngalewa bwana ana uwezo wa kutambua kile kinachotokea mbele na nyuma. Kiufupi tu namaanisha kwamba anaweza akaona future. Sasa kama ana uwezo wa kuona matukio yanayokuja mbele, imekuwaje inakuwa ni vigumu sana kupambana na mzimu wa Kopako? Sasa kitu ambacho amewachekesha wengi Ngalewa, mtu ambaye ni tegemezi sana kwenye tamthilia hii hapa ya Kitana, badala ya kudili ama kupambana na mzimu wa Kopaku ambao unaondoa uhai wa watu wengi, yeye kwa sasa amejikita na kumsaidia mtu ambaye hapandishi mtungi, yani jogoo hapandishi.